Habari kamili tuanzie hapa Baraka ambako padri mkubwa wa parokia Katoliki ya Baraka atoa tahadhari kwa watu wanaochafua shamba za wafu na kutaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria. Ameyataja hayo Jumatatu hii pa mjini Baraka baada ya kuona jinsi makaburi ya mji wa Baraka yanavyochafuliwa na watu. Kabla sijaingia studioni, nimekuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza nasi kupitia kipindi Afya Yetu kwenye redio.
Akiongea na idhaa yako Jumatatu hii, padri mkubwa wa parokia Katoliki Moyo Safi wa Bikira Maria Baraka, Padri Amisi Abika, ametaja kuwa na masikitiko makubwa pamoja na mshangao kuona jinsi wakaaji wa Baraka wanavyochafua shamba za wafu na uchafu. Mfano wa hivi karibuni ni shamba la wafu la kanisa Katoliki linalopatikana pa Matata ambalo limegeuzwa jalala na wakaaji pamoja na wafanyabiashara. Padri Amisi Abika:
Ni kwa mshangao kubwa kabisa na kwa huzuni kuona watu wazima wanageuza shamba la wafu kuwa jalala. Ile ni majukumu ya serikali, kwa sababu watu kama wale wakinaswa wanastahili kuhukumiwa na sheria, kwa sababu shamba la wafu haiwezi kuwa jalala. Ni kama vile tunadharau wale watu wenye kuwa ndani ya ile shamba la wafu, ni kama vile tunasahau kama wale watu wanaendelea kuwa wazima katika roho yao, ijapo kwa mwili wamekufa. Sisi wa Kristu, mtu akifa ijapo mwili unaharibika, unakufa, roho kuwa mzima, na yule mtu anaendelea kuishi kwa namna ingine huko aliko.
Niliuliza wakaaji wa pembezoni kuhusu hatua hiyo ya serikali kuchukulia hatua watu ambao watashikwa wanaweka uchafu kwenye shamba za wafu, nao waliongea fuatao.
Basha tangaza batu basuna tupa buchafu mule me abasikii mwe banakamata nafungiwa jo basikii kutupa buchafu wao. Batu tu ba mumbaraka kwanza ba matata sana ndo bantupa buchafu mule.
Vitu vipendezi sana kabisa, na weka inabidi kuwa waweke mkataba tu, kwa sababu kuweka uchafu kwenye shamba la wafu sio vizuri. Hata na sisi tunakuwa hapa na sisi inatushangaza sana, inatuchukiza sana katika mroho wetu. Inabidi uweke mkataba tu, kama tutaweka walinzi basi weke walinzi, lakini wala masharti wewe basi unatoa tena uchafu wako.
Akamate tu afunge kama tafungwa bashaka bashambiliwa make zaidi ya mazaidi ya zaidi ya 1000 basi yake bakwenda kamatiwa tu bafungiwe.
Mwishowe Padri Amisi Abika alitoa mwito ufuatao kwa wakaaji wa Baraka.
Tunaomba wakaaji wa Baraka wote, Wakristo kama vile wapagani, kama vile watu wa dini zingine, tuheshimu shamba la wafu. Sio shamba la wafu hii letu tu, lakini mahali popote tunapozika watu hatuwatupe ndani ya pori, lakini sherti kulinda mahali wale watu wapo, kwa sababu wale ni ndugu zetu, wanaendelea kuishi na tunaendelea kuungana nao kusudi maisha yetu ya hapa duniani yaendelee kukamilika pamoja na muungano nao.
Fahamu kwamba shamba nyingi za wafu zinazopatikana mjini Baraka zimekwisha kujaa na hivyo kufungwa na serikali, lakini kumefunguliwa shamba la wafu moja ambalo linapatikana kijijini mwa Tembo, kilomita 5 kusini mwa mji wa Baraka kati. Daima tusalie mjini Baraka ambako licha ya serikali kupangilia bei ya kushota maji kwenye mabomba mjini Baraka, lakini bado hakujawa mabadiliko au yamebainika kwenye baadhi ya mabomba ambako bado bei haijashushwa. Mwenzetu Bernard Moke wa pili Natanae na ripoti kamili.
Baada ya uongozi wa jiji la Baraka kuweza kutoa bei rasmi ya kushota maji kunako mabomba kadhaa jijini Baraka, hatimaye Redio Ngoma ya Amani imeweza kutembelea kunako mabomba mbalimbali ya jiji la Baraka na kukuta bado wamoja wameheshimu amri hiyo na wengine bado wanaendelea kushupaza shingo na kubaki kunako bei ya zamani. Redio Ngoma ya Amani iliweza kuuliza watu kadhaa nini ambacho kinaweza kuwa chanzo cha wamoja kuheshimu amri ya uongozi wa jiji la Baraka na wengine mpaka sasa bado kuendelea kushupaza shingo. Redio Ngoma ya Amani imekutana na mdadisi tena mwananchi wa jiji la Baraka.
Baraka aliweza kueleza mengi zaidi kuhusu mvutano huo.
Ndugu mtangazaji, jambo hiyo habari ya serikali kupanga hiyo bei ya madumu tulisikia ni hivyo, lakini ukiangalia mzuri kwa wale waliokubali hilo bei ni wale waliopewa maji na Regideso, sababu kuna utofauti ya mtu kuchukua yake maji mwenyewe ndani ya upango na wengine waliopewa na Regideso. Sasa ukiangalia mzuri, hawa watu waliochukua maji kuiweka ndani ya upango ndo watu wangali na kautata kwa ajili ile bei. Utata unatokea namna gani? Wale watu wa Regideso, faktire za hao watu wanaopewa watu waliochukua maji binafsi ziko tofauti na ile bomba za Regideso. Ndo mtazamo wetu tuko tunaangalia, na ndo maana bei ziko tofauti. Huyu mtu mwenye alichukua bomba kwa binafsi akitia dumu mbili franga 50, ukilinganisha na faktire yenye itatoka kule ku Regideso, havitawezekana yeye kuuzisha zile dumu mbili franga 50. Lakini yule mtu wa Regideso aliyopewa maji fontaine publique ako rahisi, anaweza akageuza. Ndio maana unaona bei ziko tofauti kwanza pale.
Kwa upande wake, mwananchi huu wa jiji la Baraka amesema kuwa ametaka serikali na wakuu viongozi wa Regideso waweze kuingilia ndani swala hilo ili liweze kupata ufumbufu zaidi.
Mbo ndugu mtangazaji, unaona kinachosumbua hapa, sisi watu wanaotutoza maji ni watu wa Regideso, ndo wanaotoza watu maji. Sasa huyu Regideso huyu ndo anaweza pita kwenye redio aambie watu kama tunaanza kutangia leo bido mbili franga 50, kila mtu atatii. Lakini kama ni maire de la ville ndo anasema hiyo bei, yawezekana ni kweli, sababu sous-sol a partir ya leta yanawezekana. Sasa ule Jean Paul naye mwenye anasimamia maji katika mji wetu wa Baraka anabidi naye apite kwenye radio awaambie watu, na sisi tutatii na watu watatii ile sheria ya meya watu wa la ville wa Baraka.
Mwananchi huyo amesema ikiwa viongozi wa Regideso hawatokazia jambo hilo litakuwa vigumu zaidi na litakuwa limewaacha wananchi wa jiji la Baraka kunako njia panda.
Ndiyo mtangazaji, vitakuwa ni vigumu, inabidi yeye mwenyewe apande kwenye radio aambie watu kama maji yatakuwa bei hivi, kuanza kwa mtu mwenye kuwa na bomba yake binafsi na bomba za serikali, bei inapaswa kuwa moja. Ndo tutaangalia kama zile faktire zao zinatoka zitaendana sawasawa na gisi tuku nauzisha maji. Ni vile ndugu mtangazaji.
Tuwafahamishe kuwa ni toka hiyo jana majira ya saa 1 ya usiku na dakika 45 ndipo matambila yaliweza kupita kunako makata mbalimbali ya jiji la Baraka likisema ya kuwa unaweza kuwa na bomba yako binafsi au bomba ya serikali, dumu mbili zitashotwa kwa pesa franka 50 za makongomani. Nikiripoti kutoka Baraka kwa
Huko Lusenda ambako wakati magonjwa yanayoathiri sehemu za siri au infection katika lugha ya Kifaransa kwa wasichana na wavulana yanaendelea kuripotiwa kwenye jamii, hasa inachukua kasi kwa walio wengi kwenye jamii, wakati kwenye vipimo ambako vituo vya afya na mahospitalini. Hatimaye mganga mkuu wa kambi ya Lusenda amewataka wakaaji kuheshimu kanuni za usafi, pia kuheshimu kinga katika lengo la kuepukana na kuendelea kueneza kwa magonjwa hayo. Leopold Mto Zeus ni mganga mkuu kwenye kituo cha afya cha kambi ya Lusenda. Alitoa mwito mwishoni mwa wiki wakati aliojiana na mwenzetu Hussein Fis Jafar kule Lusenda.
Akizungumza nasi kupitia kipindi Afya Yetu kwenye redio Ngoma ya Amani, mganga huyo mkuu kutoka kambini Lusenda Bwana Leopold Mtozius amesema magonjwa hayo yanayoathiri sehemu za siri maarufu infection yana madhara makubwa kwa wanawake na wanaume na ni hatari sana, huku akionyesha kuwa miongoni mwa madhara hayo ni pamoja na kuozesha sehemu za siri au viungo vya uzazi, kufunga kizazi, pia kurudiarudilia kwa msichana au mvulana ambaye hakutunzwa vizuri. Na wakati magonjwa hayo yakizidi kushika kasi kwa walio wengi kwenye jamii, tulitamani kujua yanaletwa na nini, na alitueleza.
Cha kwanza ni ukosefu wa usafi. Wakati mwanaume ama mwanamke anakosa usafi kwenye kiungo chake cha uzazi, ile ni jambo kubwa sana ambalo inasababisha hii ugonjwa wa zinaa. Mara nyingi unakuta mtu mwanaume ama mwanamke anaweza kubakia na nguo ya ndani ambayo tunaweza ita chupi, anabakia na ile nguo ya ndani muda mrefu, hataifua, anafanya siku 2, siku 3, siku 4 haifui. Unakuta ile nguo ya ndani ikishapata ile vidudu fulani fulani ambayo tunaita mikrobe, inasababisha ile ugonjwa inajionyesha. Pia wakati mtu anafanya choo kubwa, Anaenda kwenye choo. Baada ya choo, labda yule mtu hataweza kufanya usafi kwenye viungo vyake vya siri, hataweza kujitawaza, na yule mtu akibaki tu na ile uchafu kule chini na kuweza kujitawaza, hivyo hivyo inasababisha hiyo ugonjwa inajitokeza.
Mbali na hayo, ameendelea kuonyesha sababu zingine zinazopelekea uwepo wa magonjwa hayo.
Tuna wamama zetu ama wadada zetu ambayo wana ile desturi ya kukojoa wakibakia chini. Inaweza kuwa porini, shambani ama nyuma ya nyumba. Mama ama dada anaketi chini, anavua nguo kisha anakojoa, na wakati anakojoa ile mkojo inapiga kwenye udongo, kisha tena inamrudilia kwenye mwili wake. Hiyo nayo ni sababu mojawapo ya kuweza kusababisha ugonjwa huu. Pia kuna maji machafu zaidi sana. Tunapokwenda kwenye mitoni ama kwenye chooni, tuna ile desturi ya kuweka maji kwenye ndegeti, labda kwenye choo, ambayo kila mtu ataitumikisha, atainawa kwa kuweza kufanya usafi wa viungo vyake, na kwani ni maji ya kuchangia zaidi sana, inasababisha pia vile vile. Ila zaidi sana kwenye tagusia hapa kwenye mambo ambayo inasababisha ugonjwa wa zinaa ama ugonjwa wa ngono. Tunasema hapa ni ugonjwa wa ngono, mambo ya vitendo vya ndoa na mtu ambaye tayari ameshashikwa na ile ugonjwa. Pia hiyo yote ni vimojawapo ambavyo vinasababisha yale magonjwa kumshika mtu.
Leopold Mtozeus ametoa wito na ushauri kwa wanawake na wanaume kuzingatia kanuni za usafi ili kuepukana na kusambaza magonjwa hayo kwa wingi.
Wakati yeyote ile mtu anafaa choo kubwa ama choo ndogo, kwenye choo zetu zenye tunachangia watu wengi wengi, ingekuwa heri zaidi tunafanya ile usafi, tunachukua hata maji kidogo, tunafanya ile, tunanawa. Wakati tunanawa, tunaweza kuondoa ile yote mikrobe ambayo ilikuwa tayari ishatubana pale pale, vitu tabakia bila shida yote ile. Jambo la muhimu kwanza sana ni ile tunasema kinga. Kinga kwanza ni dawa nzuri sana na dawa ya kwanza. Tukiweza kuheshimu mambo ya usafi wa viungo vyetu vya siri, itatusaidia kuanza kuepuka na ugonjwa huu wa ngono. Pia tukiweza kuepuka kufanya vitendo vya ndoa, vitendo vya ngono na watu ambao hatuwafahamu vizuri, zaidi sana tukiweza kutumia kondom ambayo ni shoksi, itatusaidia sana kuweza kukinga magonjwa kama na haya.
Hata hivyo, amemalizia kuomba kila mmoja kutokuonea aibu magonjwa hayo pindi anapoathirika, bali kujielekeza kunako vituo vya afya ili kupata tiba iliyo bora.
Leopold Mtozeus na maswaiba ya magonjwa ya zinaa. Msikilizaji, ni kukumbusha kwamba unapokea matangazo ujumbe kutoka Umoja wa Mataifa unaopatikana mjini Bukavu ulijadiliana na viongozi wa jimbo na mazungumzo yao yalihusu sana kuhusu kuondoka kwa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hasa hatua ya kuondoka katika Kivu ya Kusini. Franshu Bagaramba ni mwanaripota wetu kutoka huko Bukavu, anaripoti kamili.
Liwali kwa muda wa jimbo la Kivu ya Kusini Marc Malau Kashekere alijadiliana hii siku ya kwanza tarehe 17 Mei na ujumbe mmoja wa Umoja wa Mataifa ndani ya chumba cha mikutano cha INS hapo Palaboti mtaani Ibanda. Mazungumzo yao yalihusu kuondoka kwa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, hasa katika maeneo mbalimbali za jimbo la Kivu ya Kusini. Bruno Lemarquis amejulisha ya kwamba lengo la ziara yao humu jimboni Kivu ya Kusini ni kukagua shughuli zilizotekelezwa na MONUSCO humu jimboni Kivu ya Kusini. Kwa upande wake, liwali kwa muda Marc Malau Kashekere alishukuru ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa kwa kujihusisha na maisha ya raia mkongomani. Tumsikilize liwali kwa muda Marc Malago Kashekere anaeleza.
Kwanza nipenda kwanza kushukuru delegation yetu imefika ya wapartenaire wetu wamefika juu ya kusaidia jimbo yetu ya Sud Kivu. Wandugu wetu wamefika kutusikiliza na tumewapatia topo yote jinsi province iko shida za province na wanaweza kutusaidia. Nafikiri tutatumika kutoka leo kesho mpaka siku ya tano, tutakuwa na wakati ya kuzungumza na press ndio tujue basi tutakuja kusimulia. Mimi nafikiri kama mazungumzo yote iko kando kando ya amani ya province, maendeleo ya province.
Asante sana Franshu Bagaramba kwa ripoti yako hiyo. Twende huko Uvira ambako maandamano ya amani yaandaliwa Alhamisi ya tariki 30 Mei mwaka 2024 wiki hii kwa malengo ya kuitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka usalama wa raia kipaumbele kwa kuboresha hali ya maisha ya askari wa jeshi wa taifa FARDC na jeshi la polisi na familia zao. Hawa wamesema ni bora serikali itambue kwamba maisha ya raia ipo mikononi mwa askari jeshi polisi. Hivyo basi ni wajibu wao kuandamana ili serikali iweze kuboresha maisha yao. Alphonse Mufariji Nestor ni mratibu wa vuguvugu la kiraia la shirika la kiraia la MCLA Bar DRC, alizungumza na mwenzetu Espoir Mkubure Mwamba kwa njia ya simu na kueleza nini kitakachofanyika siku hiyo. Tumsikilize.
Habari Rafael, ni kuambia raia wa Uvira kama tutakuwa na maandamano ya amani siku ya nne, kuanzia ku rond-point mpaka ku mairie, tunadéposer mémo yetu jusque là tungali chunga tupate réponse, tushaandika lettre ku niveau ya mairie. Hata niexpliquer maandamano itahusu nini. Jean Rafael, nikutaka kusema maandamano yetu inahusu kuomba government yetu ya Kongo ka nafasi ya kwanza usalama wa raia kwa kuboresha hali za maisha za wasoda za wapolisi. Nikutaka kusema Jean Rafael, kikao ambacho tulikuwa nacho wiki ambayo iliyopitaga, tulikuwa tukiongea juu ya usalama mdogo nchi yetu ya Kongo auza mvile yetu ya Uvira na mterritoire ya Uvira, kwamba kama hali ambazo askari wetu ambazo wanaishi yenu, hali ambazo maaskari polisi wanaishi yenu, nayo inafanya usalama mdogo ikuwe mmoji wetu wa Uvira. Haiwezekana Jean Rafael unaniangazia, unaniachie mkazi, alafu unanichukua kama vile sifanyi kazi inayofaa. Kesho ndaanza kuingia muvitu ambavyo wenye hautafurahia wewe kama ambayo naye niachie, na wakati mimi mtumishi wako niencadre mzuri, na utaona kazi ambayo nayoifanya haitakuwa mzuri. Kama nasikia tunaendelea kupigana na Kivu na mpaka sasa vile naendelea kurésister parce que motivation nayo inachangia, na ndio maana tunaendelea kusalia uzalendo wa maskari wetu, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa na nguvu sana malgré masituation ambayo wanaishi, na wanaendelea kutetea nchi ile. Kwanza tunawapongeza sana. Kwa kusema Jean Rafael, leo inakuwa vigumu kupangisha bibi ya soda, unasema hata lipa, kwa sababu inakuwa watu sai wanajikuta mwali mbaya. Maandamano yetu ni kulomba government yetu ya nchi kuweka nafasi ya kwanza sécurité ya raia kwa kuboresha hali za maisha ya watu ambao wanaolinda raia. Sema FARDC itape kazi vizuri, sema la polisi fanye kazi itape kazi vizuri, itabidi waishi maconditions ya bien ile ambayo nayo inayoandikwa mkatiba ya nchi iheshimike kwa ajili ya FARDC yetu. Ndio kwa maana tunaita raia wote siku ya nne tuwe pale, twende tuitetee na tupeleke malalamiko yetu kwa wakuu viongozi kuhusu hali za maisha za waaskari wetu.
Huyo ni Alphonse Mfariji Msafiri, mratibu wa shirika la MCLA huko Uvira, akionyesha namna gani maandamano yatakavyokuwa Alhamisi huko Uvira. Tujielekeze huko Kivu Kaskazini. Kama nilivyosema kwenye muktasari, ni kwamba mashambulio ya jeshi la taifa FARDC yanaendelea. Samir RDC inajiandaa kuimarisha vifaa vyake. Joyce Lajoie anatuandalia ripoti kamili kutoka huko Kivu Kaskazini.
Ni kwa zaidi ya wiki moja mapigano yameanza tena kati ya FARDC na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linafaidika kutokana na kuungwa mkono na wazalendo. Kuongezeka huko kwa usalama kunafuatilia shambulio lililoanzishwa na jeshi la DRC katika nyanja kadhaa kwa lengo la kurejesha udhibiti wa maeneo fulani katika maeneo ya Masisi na Rutshuru. Wapiganaji wa M23 waliweka upinzani mkali, lakini jeshi la DRC ilidumisha shinikizo kwa muda mrefu wakituhumiwa kwa ulegevu. Jeshi la DRC wakati huu linaonekana kudhamiria zaidi kuliko hapo awali. Azimio hili jipya kwa kiasi fulani linatokana na kukosekana kwa maendeleo mashuhuri katika nyanza ya kidiplomasia, huku mipango ya upatanishi hasa mchakato wa Nairobi ikikwama. Mchakato huu ulikumbana na ugumu wa utekelezaji uliozidishwa na mzozo mkubwa wa imani kati ya rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mwenzake wa Kenya William Ruto. Aidha, mamlaka za Kongo zinathibitisha kwamba hazijawahi kuacha kabisa chaguo la kijeshi, hasa kutokana na ukosefu wa juhudi za Kigali kuondoa wanajeshi wake ambao bado wapo katika ardhi ya DRC. Uwepo huu unaoendelea unachochea azimio la FARDC kuendelea na mashambulizi ya kulinda uhuru wa kitaifa, anaelezea mjumbe wa baraza la mawaziri la Felix Antoine Tshisekedi. Mkao huu unachochewa na mienendo kwenye uwanja wa kijeshi ambapo jeshi la DRC hivi karibuni wameimarisha uwezo wao kwa kuwasili kwa wanajeshi wapya kwenye mistari wa mbele na kuongezeka kwa mali ya jeshi la anga. Uimarishaji huu unalenga kuongeza shinikizo kwa M23 na kuandaa mazingira ya kuingia kwa wanajeshi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ama SADC. Vyanzo vya ndani vya kikosi hiki vinahakikisha kwamba utoaji wa zani za kijeshi utaharakisha katika wiki zijazo, na hivyo kutoa msaada wa vifaa na wa kimkakati kwa operesheni zinazoendelea. Aidha, kikosi kipya cha FARDC kiko tayari mjini Lubumbashi na kinakaribia kutumwa Kivu Kaskazini kukabiliana na waasi wa M23. Hiki ni kikosi cha pili cha kikosi cha Les Aiglons ambacho kitasaidiana na SAMIDRC tayari iko katika eneo hili. Kwa kupelekwa huku kwa zaidi, FARDC inatarajia kuimarisha nafasi zake mashinina. Jimbo la Kivu Kaskazini hadi sasa lina zaidi ya watu milioni 3 waliokimbia makazi yao kufuatia vita vya uchokozi vilivyowekwa dhidi ya DRC na jirani yake Rwanda, nchi ya ulinzi wa M23. Kulingana na wasaidizi wa kibinadamu, mgogoro wa kibinadamu kutokana na vita hivi unahitaji zaidi ya dola bilioni 2 na uhamasishaji hadi sasa ni chini ya 20% ya fedha.